Hii itazuia yale yaliyotokea 2019 na 2020. Mchakato huyo ambao tumeumaliza sasa hivi, yametokea yale yale, yametokea yale yale, na chanzo chake zaidi ni wasimamizi wenyewe wa uchaguzi. Hili ni kwangu ndio naliona kama tukiendelea na utaratibu huu, tunajenga mazingira ya kuja kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nimesikiliza maelezo ya serikali, lakini hayakutosha. Haiwezekani kwamba wananchi waamini kwamba walioenguliwa walikosea, tena kwa maelfu, lakini wanaoenguliwa ni wa upande mmoja, kwamba kuna vyama ambavyo wanachama wake wanajua wanafuata masharti na kuna vyama ambavyo hawafuati. Tunazungumzia Watanzania wa kawaida hao. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo sababu kuwa watu kuenguliwa ni kwamba hawakufuata masharti. Tutakuwa tumejidanganya kama tukiamini hivyo. Haiwezekani kwamba inatoka kura bandia zilitokea vurugu. Ninavyosema, nazungumza kutokana na uzoefu. Tuliporudisha mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza ulifanywa mwaka 95. Kwenye uchaguzi ile yalitokea matatizo makubwa sana Zanzibar, yakaleta mgawanyiko Zanzibar, kukawa na uadui, kukawa na chuki. Baadhi yetu tukaona ile, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, mimi, marehemu Mbita, marehemu Tandao, tukaona tujaribu kutoa ushauri kwamba viongozi wasiache hali ile iendelee, kila mmoja kwa utaratibu wake. Tulipogundua wote tunafanya ile, kaa tukazungumza, wenzangu wakaniambia badala ya kila mmoja kwenda, tukuachie wewe, una nafasi nzuri ya kuonana na viongozi. Nikaanza kujaribu kuwashawishi viongozi, hali hii ni mbaya Zanzibar, watu wanachukiana, hata ndugu wanasusiana. Haikuwa kazi rahisi. Kwa maana watu walikuja wakajaribu, ikashindikana, wakaondoka. Baadaye nadhani mwaka 98 Commonwealth wakaombwa kurudi kujaribu kusaidia. Chief Anyoku ambaye alikuwa katibu mkuu wa Commonwealth, kabla hajaja aliwasiliana na Mwalimu apate ushauri wake. Mwalimu akamuencourage aje kusaidia, lakini akamwambia ukifika Dar es Salaam mtafute Warioba, nimekuwa nashughulikia, naweza akakusaidia. Chief Anyoku alipofika hapa alinitafuta kuniuliza nilichofanya, nilimpa faili langu, akasoma, Kazi niliyokuwa nimefanya kwa miaka miwili, akaomba atumie hiyo kama mwanzo. Nikamkubalia, akasema basi mimi najitoa na kuachia Commonwealth mshiriki. Akasema hapana, nataka tushirikiane. Kwa hiyo akamleta msaidizi wake, alikuwa anaitwa Moses Anafu, na akamwambia afanye kazi na mimi. Commonwealth walifanya kazi ile kwa kushirikiana na mimi, na watu wa Zanzibar wanafahamu mikutano mingi nilikuwa naifanya mimi. Watu wa CUF akina Jussa mkiwauliza takubali, nilikuwa nakwenda Zanzibar nakutana na ujumbe wa CUF Masons pale, wakati mwingine wanakuja nyumbani, tunafanya mkutano nyumbani kwangu mpaka mwisho wa 96 mwaka ukafikiwa. Lakini kwenye uchaguzi wa 2000 wakaacha kabisa yale makubaliano, matatizo yale yale yakatoka nchi hii. Kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi ndio taasisi pekee yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru, tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu kutoka Mozambiki, vita za Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka vile kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari. Na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea anatoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule General Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuangalia anasema ni lazima tuhakikishe mnapokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hakuweza kuingia. Unajua, tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kwa salama kabisa. Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi niomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa Kwenye mambo ya siasa. Sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita, tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo, tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana, na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa, wana mawazo yao. Wakianza kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu, mle mle watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Yaliyotokea Mbeya, mmoja kati ya wale hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tusiendelee na utaratibu huu. Lakini unavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa, na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia ya zamani, hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanya hivi. Tukifanya hivyo, tunaweza kutokea Zanzibar.
Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki haya yasiendelee. Moja ni kumwomba rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yakalegeza masharti, ukawa na uhuru, watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana. Kuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wangojea chombo kile kiuje. Badala yake ikatoka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine. Nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona au ya jinai na usalama. Aliona au ya jinai. Aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya kodi. Akaunda tume, ndiye na Maalim Seif waliweza kuchukua hatua, wakaleta hali nzuri Zanzibar. Hawa wanaweza kuwashauri. Vyama vya upinzani watakuwa wanasema tunazungumza, huwezi kuamini CCM, huwezi kuamini serikali, kwa hiyo hatuzungumzi. Hapana. Tatizo hilo lipo, lakini wachukue maslahi ya taifa. Kama kuna muhimu wa kuzungumza, tuzungumze, tuepuke. Mimi naogopa kabisa tukiendelea hivi, amani tuliyonayo itavunjika. Na hakuna kitu ambacho ni cha msingi katika nchi hii kama amani tuliyonayo na mshikamano wetu. Tukianza kuvuruga umoja wetu, tukianza kuvuruga, amani yetu itatutoka. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba kwanza tujue tunalo tatizo kubwa. Pili, kwa kiwango kikubwa tatizo hili linatokana na vitendo vya serikali, na serikali ichukue hatua, isijenge mazingira ambayo inaweza kuletea, na wachukue hatua ambazo zinaweza kusaidia tatizo. Labda niishie hapo. Sijui kama tachukua maswali, hata maswali yakija tukazania, msije mkaniuliza mambo mengine nje ya haya niliyozungumza. Yatakuwa hapo mengine tutakuja kutafutana baadaye, lakini kwa sasa tuzungumzie ile ambayo tumeona. Asanteni sana.
Mheshimiwa Jaji, Waziri Mkuu, makamu wa kwanza wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, tumekusikia na wahariri hawawezi kuondoka bila maswali. Na katika maswali hayo labda mimi nianze na moja kidogo. Uligusa jeshi lakini baadaye ukaliondoa. Uligusa jeshi lakini baadaye ukaliondoa kwa sababu sikuliona mtaani katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Kwa hiyo ulivyoliondoa nikaona iko sawa. Lakini kuna la jumla hili, na hili la jumla ni kwamba kwa mfano zilikuwa zinagombewa nafasi 64,000 katika ngazi mbalimbali, wenye viti na wajumbe. Lakini unakuta vyama vya upinzani kwa ujumla wake vimeweka watu wagombea 14,000 tu. Ina maana 50,000 kabla ya mapingamizi, 50,000 zimeachwa kwa chama tawala. Hili unalizungumziaje? Yaani kuvijenga vyama Ikawa na uwezo wa kuweka wagombea ili visishindwe kabla ya kuingia kwenye mchakato.
Okay.
Na la pili umeligusia la mauaji. Mauaji yanayotajwa kutokea hayajatokea kwa chama vya upinzani peke yake, kwa sababu tunakumbuka katibu wa CCM amepigwa risasi pale Kilolo nyumbani kwake akafa. Pale Singida mwanachama wa Chadema anatajwa kufa. Mbeya hivyo hivyo. Pale Gongo la Mboto polisi wametoa ufafanuzi kwamba yule alifariki kutokana na pressure na watoto wake wamempeleka hospitalini. Kwa hiyo ndio maana hujaona mgogoro wa kuna postmortem au nini. Lakini je, hii dhana ya vyama kuingia kwenye uchaguzi tukaanza kuona mauaji bila kujali ni chama tawala au chama cha upinzani inatupeleka wapi kama nchi? Na baada ya hapo tutaruhusu wenzangu waulize.
Labda nafikiri la kwanza ile swala lako la
Nafasi 64,000 wakaweka watu wagombea 14,000.
mimi nazungumza na watu wengi sana. Nazungumza na watu wengi, sina mipaka. Nazungumza na viongozi wa vyama vyote. Si muda mrefu uliopita, kama miezi 6 hivi, nilimuuliza kiongozi mmoja wa upinzani, je, kweli mnategemea nini? Akaniambia walikuwa wamefanya utafiti, wali commission tuwafanyia utafiti waone hali itakavyokuwa. Akasema matokeo yake tuliyoonyeshwa ni kwamba tukijitahidi sana upinzani wote kwenye uchaguzi wote unaokuja hatutazidi 25%, wakijua kwamba wao kwa wakati huu hawana uwezo wa kuweza kutoa ushindani mkubwa. Nikauliza kwa nini? Akasema kwa miaka 6 shughuli za siasa zilikuwa zimesimamishwa, sisi hatukufanya kazi. Sasa ndio tunaanza kufanya kazi, hatujasambaa hata kwenda chini kule. Kwa hiyo ikija uchaguzi kuna mahali hatutaweza hata kutia wagombea, na ndio hiyo ambayo walisema. Walikuwa wanasema watapata 25%, hawakuficha hata moja, kwa sababu wajua hawana uwezo kuweka wagombea kila mahali. Lakini hata walipokuwa na uwezo wa kuweka wagombea wameinguliwa. Kwa hiyo la pili
Ili la mauaji.
la mauaji, naposema vurugu sio upande mmoja, ni wote. Sasa hivi kwa kweli inatisha. Nimeona serikali inasema tumefanikiwa 100% kwenye uchaguzi hiyo. Unasema ile 100% na huko tumepoteza watu. Hili nilistua. Kwa hiyo haya yakitokea ni yao sehemu zote, ni kuondoa hii. Na kwa kweli ninayosema naogopa kwamba yanaweza kutokea haya. Yanaweza kutokea kwa upande wa serikali, yanaweza kutokea kwa wananchi kwa sababu ya imani yao katika vyama fulani fulani. Kwa hiyo nasema turudi kwenye mwenge, turudi kwenye mwenge, tuseme kwamba tuwe na matumaini, lakini kuna watu wanaanza kukata tamaa. Tuwe na upendo, lakini kuna watu wanaleta uadui. Tuwe na heshima, lakini watu wanaleta chuki. Hii itakuwa ni kwa watu wote. Tusichukulie, mimi nazungumzia Watanzania, sio vyama. Lakini inaonekana Mtanzania akifa ama akipotea inakuwa kama ni swala la vyama vya siasa. Ni Mtanzania. Sisi wote ni Watanzania. Tusitazamane kutokana Na wanachama wa chama chochote. Maana umoja ni wa Tanzania, mshikamano ni wa Tanzania, na ndio inatuletea amani ya Tanzania. Lazima tuseme sasa hivi amani imepungua sana, kwa sababu tusije tukafikiri amani ni utulivu tu. Kuna watu hawana amani mioyoni mwao, kuna watu wanaogopa kwa vitendo hivi vinavyotokea. Hiyo ndio nasema hali hiyo tujaribu kuiondoa.
Asante mtazamaji, na nimemwona Jesse Kwayu, kijana sijamfahamu jina hapa, Neville Meena, Peter Nyanje, Mohamed Saleh, Mwenda Pole. Kwa jinsi nilivyowataja, wape mic. Karibuni.
Nakushukuru mwenyekiti.
Sasa nitakuwa na jibu la mmoja mmoja kwa sababu memory yangu uletea mengi naweza kusahau.
Nitakushukuru mwenyekiti.
Na muongee kwa sauti kidogo, anaomba uongeze sauti.
Ishta ni mic. Hapa tusikiliza.
Eti unamsikia?
Naam, asante.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Sikusikii vizuri.
Unaweza kusogea huku mbele?
Au ni mic hapo?